Huyo mtu anaye control panel, hawa wawili walikuwa na control panel hapa wachunguzwe. Kwa watu wanne wachunguzwe, na wengine mtakaoona wanafaa kuchunguzwa kwenye mlolongo wa uchunguzi. Sasa wakati wanachunguzwa za siku 5 wasimame. Huwezi ukachunguzwa alafu bado unaendelea kufanya kazi, utaathiri program za uchunguzi. Kwa wale watatu watasimama pamoja na yule mtu wa SGR siingilii, lakini achunguzwe. Kwa hiyo wale watu maopereta wawili pamoja na supervising engineer wa mradi kule ambaye kuchukua wajibu wake wasimame mpaka uchunguzi utakapokamilika. Wakithibitika kwamba wameshiriki kwa namna yoyote au nyingine, hatua za kisheria na za kitumishi zichukuliwe. Wasipothibitika mtawarejesha, lakini kwanza wachunguzwe na wasimame kazi. Hayo ni maelekezo ya pili. Lakini maelekezo ya tatu ni kwamba lazima tufanye juhudi za haraka kurejesha umeme. Wakati chunguzi zinaendelea, wananchi wa Morogoro na maeneo mengine wapate umeme. MD, nikuombe sana, MD TANESCO, hakikisha na meneja wa TANESCO mkoa wa Morogoro, hakikisha umeme unarejea maeneo yote ndani ya masaa 24. Ndani ya masaa 24. Ndugu Rasi atatupa taarifa. Kwa hiyo hatua za haraka zichukuliwe. Nimesikia mmefuata vifaa Singida kuja kufunga. Ni matumaini yangu Singida na Morogoro wala sio mbali. Vifaa vifike leo na vifungwe leo mpaka usiku vikamilike, transformer itakayofungwa irekebike na itoe umeme kwa wana Morogoro. Kwa hiyo umeme upatikane ndani ya masaa 24. Lakini umeniambia kuna mahali mtakapotoa umeme kutoka Mikumi kama kilomita 20 ili kuunga na hapa wakati tunatengeneza transformer. Na mmeniambia mtapata umeme kutoka Kilosa. Lakini na kurekebisha transformer zilizoko hapa. Natoa siku 5 mazoezi hayo yakamilike. Kwa hiyo tafuteni staff wa kutosha, tafuteni wataalamu kutoka kila kona ya TANESCO waje hapa leo na kesho, waje hapa na wafanye kazi usiku na mchana, umeme urejee ndani ya masaa 24 kwa maeneo yote yaliyoathirika. Sasa hayo ndio maelekezo ambayo ningependa kuyatoa. Lakini la mwisho niwaombe sana TANESCO, lazima tufanye manunuzi haraka. Hii mitambo iliyoathirika, fanyeni tathmini ni kiasi gani imeathirika, waliochangia katika athari hiyo, pamoja na serikali kwa upande wetu tuchukue hatua ya haraka kununua vifaa. Na huu utaratibu wa procurement, nikuombe sana MD wa TANESCO, swala la manunuzi ya kuchukua siku 90 wakati kuna taratibu nyingine za dharura za kufanya manunuzi, tuchukue taratibu za dharura za kufanya manunuzi bila kuathiri taratibu za manunuzi. Lakini lifanyike haraka, transformer ambazo hazipo zinunuliwe haraka na zirejeshwe site, na huduma kwa wana Morogoro na Watanzania wengine zirejee. Hayo ndio maelekezo yangu. Lakini kubwa ni waombe sana, tuweke kwenye vituo vyetu vya substation zote, tuongee na watu wa fire watuletee kituo kidogo cha fire. Vinginevyo matukio ya moto yamezidi sana. Na niwaonye sana ndugu zangu Watanzania wenye nia njema, matukio ya moto yamezidi sana. Mara tunasikia Kariakoo, mara nasikia nguzo zimeungua. Juzi nilikuwa Geita, nilikuwa Songea, kila mara watu wanachoma nguzo. Naomba nichukue tahadhari kwa wananchi kulinda miundombinu ya umeme. Tusichome, tusihujumu, tusiharibu miundombinu ya umeme. Naomba tutunze, lakini tuanze na sisi TANESCO. Lakini nitoe rai kwa wananchi. Kwa kweli, kwa wananchi ambao tutawakamata wakijihusisha hata kwenye uchunguzi huu, tukijiridhisha kwamba kuna watu wameshiriki kwa namna yoyote kwa makusudi kuharibu miundombinu kwa utaratibu huu, serikali lazima ichukue hatua za kisheria na ikibidi hata za kuchukua hatua zaidi ya hapo, kwa sababu nao huu ni uhujumu uchumi. Kwa niwaombe sana Watanzania ambao mnaishi karibu na miundombinu ya namna hii, lindeni miundombinu kama walinzi wa kwanza, pamoja na kwamba kuna vyombo vya ulinzi na usalama. Lakini TANESCO tuweke alama kila palipokuwa na miundombinu yetu nje na kituo cha kufua umeme, wekeni alama watu wasipite karibu na maeneo hayo, na wekeni ulinzi wa kudumu. Sasa hayo ndio maelekezo yangu.